Yangu Zuchu, cha kwanza kajitunza sana. Dadangu umejitunza sana. Ni agharabu leo hii kukuta msichana wa umri wako ana mtoto akiwa ndani ya ndoa ni kubwa sana. Yaani kitendo tu cha kujikaza kutoka huku mpaka leo hii kupata uzazi wako wa kwanza ukiwa ndani ya ndoa is a big up. Yaani mimi kama mdogo wako na ku appreciate it. Umejitunza, umefanya misimamo mikali sana. Piga makofi kwa Zuchu. Ampigi makofi? Hawakupigii? Mwananchosha. Kwa hiyo umejitunza sana dada yangu, lakini Mungu akujalie katika uzao wako uzao bora, kwa sababu mtoto atakayepatikana unasema wabil walidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Mwanao ni miongoni mwa watoto ambao watakuwafanyia wema wewe na baba yake na bibi zake na watu wote, akaishi vyema. Kwa Mungu akufanyie wepesi sana dada yangu, Mungu akutangulie, ila all in all umejitunza sana sana sana. Big up ni kubwa sana. Mungu akujalie. Nikusomee dua kidogo. Allahumma rzuqna bikulli harfin min alqur'ani halawa wa bikulli juz'in min alqur'ani jazaa. Allahumma rzuqna bil alfi ulfa wa bil ba'i baraka wa bit ta'i tauba wa bit ta'i thawaba wa bil jim jamala wa bil ha'i hikma wa bil kha'i khaira wa bid dali dalila wa bid dha'i dhakaa wa bil ra'i rahma wa biz za'i zakata wa bis sini saada wa bis shini shifaa wa bis swadi sidqa wa bid dadi diyaa wa bid ta'i tawara wa bid da'i dhafara wa bil aini ilma wa bil ghaini ghina wa bil fa'i falaha wa bil qafi qulba. Allahumma rzuqna fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwa mjomba wetu, akakutunzia uzazi wako. Mashallah, alhamdulillahi rabbil alamin. Tutakutana kwa mambo mengine. Mungu akutangulie. Amin. Asante sana. Bado mnataka nizungumze? Tawachosha. Asanteni sana waandishi wa habari.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante sana pia kwa dua, naomba makofi tafadhali. Ni aghlab pia sana kukuta watu generation hii wanajua Quran kama ambavyo wanajua DVOICE. Na wanajua dua kama anavyojua, na ana sauti nzuri sana ya Quran. Jamani, mpigeni tena makofi. Na hata dua yako ilikuwa nzuri, inshallah Mwenyezi Mungu aitakabali. Haya, sasa tunaanza na zawadi. Tunaanza na zawadi. DJ tafadhali uende sambamba. Mama K atasimama kidogo alafu
Nataka kumsikia Zuchu kurudisha wewe nenda mama. Popote unapotaka. Leo ni siku yako. Popote unataka unaenda.
DJ kidogo.
DJ kidogo. Jamani, nilimsahau mtu wangu wa muhimu. Mnamwona huyu? Namuita Mama Bonge. Huyu ndo amenilea mimi mtoto wangu wote. Yaani mama yangu anaenda kuimba, huyu ananitia mgongoni. Kwa hiyo huyu mama yangu jamani. Mama Bonge mwenyewe. Najua unataja kuna bibi. Sio kwa ulivyokuwa unanibeba na ubonge wangu ule. Unanipenda kwa kweli. Huyu ni mama yangu jamani. Karibu mama. Mwanao leo anapata mtoto. Amina.
Mama Bonge hoye. Asante kwa kutulelea Zuchu wetu Mama Bonge. DJ tuendelee. Haya. Zuchu kwa Shamira. Best friend forever. Haya, Shamira na wewe mlishe Zuchu. Shamira naomba mlishe Zuchu please.
Atapata kipande naye afurahi katika siku muhimu hii ya Zuchu. Tutatoa zawadi muda mfupi ujao. Ninaomba tujiandae, wale ambao mko na zawadi basi tujiandae. Ndani ya dakika 5 tutatoa zawadi na mapema tuweze kupata kuenjoy. DJ, tuendelee na burudani.
Kuna anko Paso pale, Gudi, Salu, Malenga, tuko pale tunajiandaa kwa sababu ya kumtoa toa. Yaani wewe utapata shida, tutamtoa akaenjoy sehemu sehemu, tunakurudishia hapa anko. Tuko hapa anko, lakini tuna furaha sana, tuna enjoy sana kuweko hapa. Mimi kwa niaba ya maproducer wenzangu pale, tuko hapa tuna enjoy, tunafurahi, tunamsubiria anko. Mwenyezi Mungu, tutapiga dua nyingi, Mwenyezi Mungu atujalie mtoto afike salama. Asante jamani.
Sasa tuna huyu ni bibi mlezi, sijui bibi mdogo mlezi Zai Kijiwe Nongwa. Zuchu anampenda huyu, hebu tuletee Nongwa.
Bibi mlezi.
Jamani, bibi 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 huyo.
Bibi, bibi, bibi huyo, bibi, bibi huyo, bibi yake, bibi mtoto anacheza, bibi anatamba, bibi anaringa, bibi wa mjini, we bibi. DJ shika Zai, tuna hamu ya kukusikia na mjukuu wako anasikia pale tumboni. Karibu.
Kwanza asante sana mjukuu wangu, umemwona bibi? Bibi, nimepitwa na bodaboda nusu nigongwe kwa ajili yako. Nimechezea vumbi mpaka nafika hapa. Mungu mwenyewe ndo anayejua. Lakini nikasema leo lazima nifike kwa mjukuu wangu. Na nimefika jamani. Mimi ndo bibi kama unavyoniona hapa. Ila kikubwa tunachotaka kumwambia, safari hiyo mwanangu hata sio ngumu. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu umetuheshimisha. Au sio jamani? Alafu uzuri wake kuna watu wakipataga mimba sura wanasema kama anakula ndimu, pua kama lungu. Lakini mwanangu jinsi pua unakubwa. We, Zuchu, unajua watu wakichafukaga kwenye mimba we. Huo si ndio mwili wa yaani unajua lazima unapokuwa na mimba mwili utanuke. Sasa huo ni mwili sio wa kushukiza. Kuna watu waoni mara mbili. Mtu unakwenda leba mwenzako akilia unageuka upande wa pili. Unasema hili jitu mtu. Lakini wewe uko vizuri mwanangu. Kwa nakuombea dua mwanangu, uvuke salama. Tumpokee mjukuu wetu mimi na Bi Hadija. Tushangilie, tucheze siku hiyo, tusilale mimi na shoga yangu. Ni hilo tu jamani, mengine tutapata baadaye. Haya. DJ nirudishe bibi.
Okay, rudishe bibi. Bibi Zai Kijiwe Nongwa. Bibi Zai kama Bibi Zai. Okay, asante sana. Naamini kila mmoja.